Nalo baraza la wazee wa jamii ya Wapokot limetaka viongozi kutoka Baringo na Turkana wanaozozania mpaka wa Kapedo kusitisha matamshi ya uchochezi. Wazee hao wamesema kumekuwa na cheche za maneno kati ya viongozi wa pande zote mbili. Wazee hao wanataka mkutano baina ya viongozi wote ili kukubaliana kuhusu juhudi za amani huku IEBC ikisubiriwa kuratibu mipaka. Mahakama Kuu ya Kitale ilikuwa imeamua kuwa Kapedo iko katika kaunti ya Baringo, nayo kaunti ya Turkana ilipinga uamuzi huo na kukata rufaa.
Yes, we as the Council of Elders from Tiaty, we don't see the need that people should fight or quarrel. The issues can be handled, and we have the procedure to handle, to sit like the whole elders from Turkana and Tiaty, and we discuss mutually, and we fix. We say if this one it was belongs to Baringo, then let it be Baringo. If the Turkana who are at Kapedo have a problem, we feel that it belongs to Baringo.
Hata huyu gavana alikuja juzi hapa Kapedo na akaongea sana. Sasa sisi nataka kuambia gavana ya kwamba usiongee maneno ambaye inaweza kuleta vita na ili watu wauane, kwa sababu watu wakiuana kwa juu yako, ujue damu ya watu atalilia wewe.
Maneno ya Kapedo imechukua muda na imepoteza maisha ya watu, na tunataka viongozi wakitaka tumalize hii maneno na watu waishi na amani, kwa sababu sisi ni majirani. Waturkana na Pokot wameishi tangu Mungu kuumba dunia, na sisi kama viongozi na sisi wasee tunataka viongozi wa Pokot na wasee wa Turkana, elders na Pokot, viongozi wakutane, tuongee kama jamii. Sisi ni watu ya Kenya na tunataka kuishi na amani.